Mara baada ya kumalizika kwa fainali ya kibabe ambayo imepigwa kunako uwanja wa Nelson Mandela, Simba akiibuka kuwa bingwa wa kombe la FA mwaka 2019 na 20 mbele ya Namungo mara baada ya kumchabanga ama kumfunga mabao 2-1, ikiwa ni fainali yenye viwango. Mpira umepigwa, show imeoneshwa, shughuli imefanywa na sherehe imesheherekewa. Bingwa amepatikana kwa halali kabisa, naweza kukiri hivyo. Mara baada ya kucheza dakika 90 kwa kiwango cha hali ya juu, Simba anafanikiwa kuweza kupata makombe matatu ndani ya msimu mmoja huu wa 19 na 20. Nikianza na Charity Shield, nazungumzia ngao ya jamii, lakini pia Premier League ama VPL, lakini pia kombe la FA ama FA Cup wamefanikiwa kuweza kulipata katika msimu huu wa 19 na 20. Karibu sana nikufahamishe kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini inayo taarifa rasmi kuhusiana na kauli ya kwanza ya Mohamed Dewji mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo la fainali lilopigwa nje ya Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo pia wa TFF kuweza kuyapeleka mashindano hayo na fainali hiyo katika mikoa tofauti tofauti. Nakumbuka Dodoma ilishai kupelekwa, Arusha pia na mikoa mingine tofauti tofauti, lakini Lindi pia ilishai kupelekwa pale wakati Azam wananyakua kombe hilo, lakini kwa mara nyingine tena inapelekwa Sumbawanga kunako dimba la Nelson Mandela, ikiwa ni sehemu pia ya kuendeleza viwanja tofauti tofauti, ikiwa ni fedha zinazopatikana kama sehemu ya viingilio. Nadhani TFF hili mtalisimamia vizuri. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Mohamed Dewji alitoa kauli yake ya kwanza kama sehemu pia ya kile kilichoweza kufanyika, akiandika alhamdulillah, hii ni ama huu ni ushindi wetu sote, FA Cup Champions. Akaposti picha nyingine, wanaonekana wachezaji wote kwa pamoja kwenye picha ya pamoja, na akaandika malengo yetu yametimia, Simba 2019 na 20 Season Treble, mataji matatu. Akiandika Charity Shield kwa maana kwamba ngao ya jamii ambao walifanikiwa kulitoa kama kombe lao la kwanza, lakini Premier League ama VPL ambao walifanikiwa kuweza kuitoa pia wakiwa wamesalia na michezo 6 mkononi. FA Cup wakifanikiwa kuitoa mara baada ya kutinga fainali. Katika nusu fainali waliweza kuwafunga, na kumbuka ilikuwa ni Young Africans kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam mabao 4-1, ikiwa ni moja ya pambano lilokuwa pia la viwango vya hali ya juu. Mara baada ya hapo wakatinga fainali, na fainali hiyo ndio wamekutana na Namungo, ambao Namungo alimuondoa Sahare All Stars ambao wanatokea pale Mkwakwani Tanga. Moja kati ya fainali ya kiwango sana ambayo imepigwa kunako dimba hilo la Nelson Mandela, na hii ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya wekundu wa Msimbazi Simba pia kuweza kutoa makombe haya matatu. Ni kweli kwamba walistahili, ni kweli kwamba wamefanya makubwa sana, ni kweli kwamba wamepambana mpaka hapa ambako wamefanikiwa kuweza kufika. Wekundu wa Msimbazi Simba wameonyesha kiwango kizuri kwenye mchezo wa mwisho mkubwa kama ilivyofanyika pia ukiwa fainali, na kwa kiasi kikubwa una hadhi ya hali yake, na kwa kiasi kikubwa mchezaji bora wa mashindano hayo ya Azam Sports Federation Cup akiwa ni Clatous Chama Mwamba Lusaka. Tuzo yoyote ile itakayohusu mchezaji bora katika soka hapa Tanzania katika msimu huu, basi huyu Mwamba wa Lusaka ana sababu milioni za kuibeba tuzo hiyo. Hii ni moja ya kauli ambazo nadhani ni rasmi kuweza kuzitumia kutokana na jinsi ambavyo kiwango chake kimekuwa bora sana kwa kipindi hichi. Lakini man of the match katika pambano hili alikuwa ni Luis Jose Miquissone, ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kwenda sambamba kabisa na mchezo. Alikuwa na mchezo bora sana mbele ya Namungo, kwa kiasi kikubwa ndiye alifunga bao hilo, lakini pia akachaguliwa kuwa mchezaji bora wa fainali ya Simba dhidi ya Namungo na kukabidhiwa tuzo hiyo na shilingi 500,000 ambayo amekabidhiwa na KCB Bank. Tangazo hilo talilipia, lakini hongera Simba pia kwa ubingwa wa FA na heshima kwenu pia kwa kushinda ubingwa huu, mlistahili. Naamini wakati mwingine sasa wa timu zingine kwenda kujenga timu zao. Wakati huu Simba naamini wanaenda kujiimarisha, wakajenge timu kwa ajili ya kuja kushindana na Simba katika msimu ujao, kwa sababu bila kuijenga timu vizuri, naamini Simba itaendelea kutamba vizuri tena katika msimu ujao wa 2021. Bado wanaonekana kuwa bora zaidi kwa kile ambacho wamefanikiwa kuweza kukifanya, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo nadhani walikuwa na wakati mzuri wa kuweza kushuhudia na kuweza kuiona fainali waliocheza, na wamekuwa na msimu mzuri sana wa 19 na 20, licha ya kuyatoa makombe haya, lakini wamekuwa na mchezo mzuri sana, wamekuwa na kandanda safi lilotandazwa, wamekuwa na wakati mzuri sana pia kuweza kuona ni kwa kiasi gani haya yanaweza kuwa anachukua nafasi. Lakini kumbukwe klabu ya Simba imeshinda kwa mara ya pili, 17 ndo walichukua kwa mara ya kwanza kombe la FA na 2020 kombe la TFF mara baada ya mashindano hayo kurejea tena kufuatia kutokufanyika kwa miaka kadhaa hapo nyuma. Mabingwa wa kombe la TFF kwa miaka 5 tangu kurejeshwa mashindano hayo, Simba.
Wanachukua 2017, 16 alichukua Young Africans, 2018 alichukua Mtibwa, 2019 alichukua Azam, 2020 anachukua Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndio mara ya pili mara baada ya kurejea kwa kombe hili, kwa maana kwamba kumbuke lilisitishwa, ndio kumbukumbu zinaanza kurejea vizuri. Lilisitishwa na mara baada hapo kurejea kwake ndo ikafanikiwa kuweza tena kuendelea, na tangu kurejea kwake ambayo kurejea tangu 2016, 17, 18 na 19 pamoja na 20 halijawahi tena kusitishwa, na tunaamini kwamba litakuwa na mwendelezo wa moja kwa moja. Kila kinachoanza mara zote lazima kiwe na vikwazo vya hapa na pale. Kwa tangu kuanza kwake kulikuwa na vikwazo vya hapa na pale, lakini mwisho wa siku iliweza kusimama na kuendelea vizuri. Kwa hiyo tangu kuendelea kwake ndo Simba ametoa mara ya pili, na hawa ndo watakuwa wanaongoza sasa kulitoa mara nyingi zaidi dhidi ya klabu zingine ikiwemo Young Africans ambayo imetoa mara moja ambayo ilikuwa ni 2016 kama nilivyokujuza moja kwa moja. Pambano hilo lilikuwa la viwango kwa kiasi kikubwa. Limepigwa pambano la viwango sana, tumelishuhudia na lilikuwa ni moja ya pambano kubwa zuri, na kwa kiasi kubwa ni fainali kubwa, mechi kubwa iliyopata mapokezi makubwa pia mashabiki pale Sumbawanga. Historia imeandikwa katika uwanja wa Nelson Mandela, nadhani itazungumzwa sana. Hii ni moja kati ya fainali ambayo itaingia kwenye records, tutaendelea kuizungumzia kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo imeweza kuchezwa, lakini quality ya wachezaji wa Simba imeibeba sana mbinu ya kocha Sven Vandenbroeck kwenye uwanja ambao ilihitaji akili kubwa sana ya kina Miquissone pamoja na Shomari Kapombe ambao walikuwa kazi kubwa ilikuwa ni ya kupress mipira ambayo ilikuwa na madhara kwa upande wa Namungo, lakini kama kuna kosa ambalo atolijutia pia Hitimana Thierry ni kutokuanza na mchezaji ambaye aliingia baadaye Nziga Sabo ambaye aliingia na kupoteza mchezo kabisa, tofauti na matarajio ya wengi ambao walidhani kuingia kwake huenda kungeongeza nguvu zaidi, lakini Simba kufanya mabadiliko yaliyokuwa hayana ulazima, kwa maana kwamba yaliyolazimika kuweza kuyafanya, kwa maana kwamba kutoka kwa Francis Nyambura Kahata kuingia kwa mchezaji Hassan Dilunga HD, nadhani pia hakukuathiri sana mchezo. Mchezo uliendelea vile vile licha ya kwamba kasi na namna ya uchezaji wa mchezaji kama Francis Nyambura Kahata nadhani ungekuwepo ungekuwa na madhara makubwa zaidi kwa aina yake ya uchezaji. Luis Jose Miquissone, starehe pekee Tanzania inapatikana kwa bei rahisi. Mchezaji hatari sana, mpira ulipodunda alidunda, mpira uliposogea alisogea nao, mpira ulipokuwa akiupress alisogea nao kwa kiasi kikubwa. Alikuwa na wakati mzuri sana uwanjani, kwenye uwanja ambao haukuwa mzuri sana, lakini yeye alikuwa na wakati mzuri sana kusherehekea starehe ambayo ilimtokea. Naamini kuchaguliwa kwa mchezaji bora wa fainali nadhani alistahili sana, hakuna atakayelipinga hili kwa upande mwingine. Lakini Shomari Kapombe ameufunga msimu kwa kutambulisha ama kuweza kuweka wazi kwamba ubora wake. Viongozi wa Simba wataendelea pia kuteseka sokoni kumpata msaidizi wake, hasa kipindi hichi cha usajili wa dirisha kubwa ambalo limeshakwisha kufunguliwa na litafungwa mwezi Agosti tarehe 31, na hivyo Simba watakuwa na wakati mgumu sana kumpata mbadala wa Shomari Kapombe kuja kusaidizana naye atakayokuwa na viwango vinavyoendelea, yaani umweke Shomari nje ili yeye huyu atakayekuja aweze kucheza. Lakini kwa Kennedy Juma Wilson nadhani anaendelea kuwa ama kuimprove kwa siku zinavyoendelea kwenda. Amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa na wakati mzuri sana kuimprove, amekuwa na wakati mzuri sana kuendelea kubuild uwezo wake. Nadhani hata Simba kuachana na kumsajili mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto, nadhani wamekuwa na wakati mzuri zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo kiwango cha Kennedy Juma kimeendelea kuwa juu, wakaona namna ya kuweza kuendelea kumwacha. Lakini Gerson Fraga Vieira Brazil ambaye nadhani ana uhakika wa kuendelea kusalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu mwingine tena wa 2021 hata miaka miwili ijayo. Nadhani Gerson Fraga Vieira aliyekuwa captain wa Neymar kipindi hicho, ndivyo ambavyo wenyewe wanasema, lakini records pia zinaonesha sura yake ni haiendani na matendo yake. Kazi kubwa anayoifanya, na naamini pia ana roho ngumu sawa na wajumbe Namungo walipokichafua, na yeye pia alikichafua roho yake. Bonge moja la kiungo kwa kiasi kikubwa anaifanya kazi ya Jonas Gerard Mkude kuonekana laini na rahisi, analainisha baadhi ya mambo pia ambayo kwa kiasi kikubwa shughuli inaonekana kuwa nyepesi pale ambako mara zote wanacheza na Jonas Gerard Mkude. Tangu Sven kuigundua hiyo combination yao imekuwa bab kubwa sana, na kama kuna mtu alimshauri Sven kuweza kuitumia mbinu hiyo, basi arudi na kumshukuru kwa kile alichoweza kumshauri, sababu kazi imekuwa kubwa, shughuli imekuwa nzuri kwa kile ambacho kimehakikisha kuweza kuchukua nafasi. Wakati huo pia upande wa Young Africans wenyewe bana wanataka kupiga wachezaji zaidi ya 16 panga kikosini kwao. Kwa hiyo nadhani wataondoka wachezaji wengi, na ndio maana wanasajili wachezaji kwa fujo, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vitachukua nafasi. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Kauli hiyo ya Mohamed Dewji umesikia alichokizungumza mara baada ya hapo kushukuru, lakini pia kueleza namna ambavyo amefanikiwa kuweza kuyatoa makombe matatu katika msimu wa 19 na 20, akiwa sehemu ya uwekezaji wake pia unaendelea kuzaa matunda kadiri ya siku zinavyokwenda. Lakini kupitia mchezo huu ambao umemalizika, nadhani kanuni zinavyosema ni kwamba ngao ya jamii itachezwa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta kwa mujibu wa shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, na msimu wa 2021 nadhani utachezwa mchezo ambao kwa mujibu wa kanuni ni kwamba ni Simba dhidi ya Namungo, na mchezo huu utapigwa saa 10 za jioni tarehe 29 mwezi wa 8, yani mwezi huu ambao tayari umeshakwisha kuanza. Na hivyo Simba kwa mara nyingine tena atakutana na Namungo. Itakuwa ni mara ya 4 kukutana na Namungo tangu kupanda kwenye ligi kuu Tanzania bara, na mara zote walikutana na Namungo ni mara moja ambao kutoka sare ya kwanza walikutana nao walishinda 3-2, walikutana ikatoka suluhu, na iliyofuata ndo finali Simba anashinda goli 2-1 mbele yao kunako uwanja wa Nelson Mandela. Simba anafanikiwa kuweza kuwa bingwa wa kombe la FA, ikiwa ni kombe lake la tatu katika msimu huu, wakijivunia kuweza kulipata, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo kwa ni mafanikio makubwa kwenye soka. Na Sven Vandenbroeck anatakiwa kuweza kusifiwa pia kwa hichi ambacho ameweza kufanikiwa kukifanya. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kufanyika. Kwa upande wa Young Africans wanaendelea kusajili, na nimeona jina la Waziri Junior ambalo kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya wachezaji ambao tutakiri kwamba na kiwango bora sana kutokea pale katika klabu ambayo wameweza kushuka daraja mara baada ya kuweza kuondolewa kwenye playoff, na ametoka kule akiwa ni mfungaji bora akiwa na mabao 15, mabao 13 ya ligi kuu Tanzania bara, akiwa ni mchezaji mzawa anayeongoza kwenye playoff, alifunga mabao mawili, na hivyo pia kwa kiasi kikubwa inamfanya kuweza kuwa na mabao 15. Hii ni moja kati ya usajili ambao nadhani Young Africans atakuwa amefanikiwa zaidi kama kutakuwa na utulivu wa matumizi yake na nafasi ambayo atakuwa ikichukua nafasi kwa upande huo. Finali imekamilika, bingwa ni Simba. Una kipi cha kusema kwenye comments hapo? Niko tayari kuweza kuyasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Labda tu nipitie baadhi ya maoni ya wadau wachache kuhusiana na ubingwa huu ambao Simba amefanikiwa kuweza kupata. Anaitwa Alex Disman anasema Simba ya kimataifa hapa Tanzania hatuna mpinzani kama unaipenda Simba gonga like. Huyu anaitwa moja kati ya wadau pia ambao ameacha maoni, anaitwa Konde Boy, sijajua ndio ule original ama huyu mwingine anasema hii itachezwa finali ama ngao ya jamii itachezwa na yes, itachezwa na Namungo tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2020, kwani Jumamosi saa 10. Huyu mwingine anaitwa Abdul Habi Abdul anasema kongole kwa wanasimba wote. Hamis Juma anasema Simba ni moto. Joseph Bilshan anasema ngao ya hisani itachezwa Simba dhidi ya Namungo, tayari imetangazwa hiyo. Ali K anasema hakika Simba wanastahili. Kongole Simba, kongole pia Namungo kwa fainali ya kibabe. Meifanya ikafana, meifanya ikawa ya viwango vya hali ya juu. Karibu sana comment hapo, baada ya hapo mimi nitasoma maoni yako, lakini pia una nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Wengine tayari wapo hapo wanaendelea kuzipata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.